Watu wanafikiria labda niko nimebase sana kwenye series, sijatoa nyimbo muda mrefu. Guys, as you guys know, mimi kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea. Na tuseme labda last year nimepitia vitu vingi kwa wakati mmoja. So nilikuwa nahitaji sometime pia nipate muda wa kuweza kufocus na kuweza kujua kwamba hata kama nikija nikitoa ngoma natoa wimbo aina gani. Lakini ndani ya mwezi huu nawahakikishia kutoa wimbo na sitakaa tena muda mrefu. Yani itakuwa nikitoa wimbo mwezi huu, Oktoba tena natoa wimbo mwingine, Disemba na mpango tena wa kutoa wimbo mwingine, kwa sababu tayari nimeshapata kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa natoa kila baada ya miezi mitatu, miezi miwili natoa nyimbo. Lakini kuna muda saa zingine unajipa time ili uweze kuangalia game inahitaji nini. Umeelewa? Na bado nipo kwenye industry, bado naendelea kuwepo kwenye series, bado naendelea kuwepo kwenye baadhi ya vitu, kwenye shows hapa na pale. Kwa hiyo naona bado nipo kwenye career yangu na naendelea kuifanyia kazi. Lakini sio mbaya ukikaa pembeni ukasoma game inahitaji nini then ukaendelea kufanya, kuliko ukiwa unafanya then hujui watu wanataka nini. Kwa hiyo ninajua watu wanataka nini na ninajua wamenimisi na mmenimisi, but very soon this month natoa ngoma nyingine. Ninachohitaji ni support zenu.
Lulu, sawa Lulu, hapo hapo na.
Msiulizie tu ngoma jamani.
Vitu viwili ambavyo umevisema hapa ambavyo umevisoma kwenye game ni vitu gani hivyo, labda mashabiki zako pia wavifahamu?
Yaani hamna kitu ambacho kinahitaji kama focus. Kwa katika hiyo focus ndio maana nilikaa pembeni ili niweze kupata hiyo focus. Labda nili lose focus, umenielewa? Na katika ku lose focus ni kutokana na vitu vingi sana. Last year nimekwambia nilipata vitu vingi, yani haina, sihitaji kudiscuss kwa sababu wote mnajua nilifiwa, kuna vitu vingi vimetokea kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa nilihitaji muda. It's not bad kujipa time, umeelewa? Na kukaa miezi, nimetoa wimbo ni mwezi wa kwanza, umeelewa? Na ukiitoa nyimbo tu pia yenyewe unaipa time. Kwa hiyo niliipa kwanza pia muda wimbo na nijitathmini. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba saa zingine ni vizuri ukiwa nje unaweza kuona mapungufu ya ndani kuliko ukiwepo ndani. Kwa hiyo nilivyokuwepo nikaiangalia game na nikaisoma na ninajua kabisa kwamba okay, kuna time nyimbo fulani zinahitajika, kuna muda fulani ngoma fulani zinahitajika, kuna muda huwezi kukataa kabisa kwamba sasa hivi piano zinapendwa.
Na wewe hujapita huko kabisa.
Yani hata kama ukikataa lazima, yani ni kama ni piano, hata upigane. Ni piano zinapendwa na zinaenda. Na hata ukienda, yani ukienda club wetu nyimbo yako yote unaotoa, lakini piano hamna kitu ambacho unaweza kukataza. Yani kwamba piano lazima zipigwe. Ukipita Tabata ni kama uko South Africa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hauwezi kubishana na hivyo vitu. Hivyo vitu huwezi kuvielewa kama ukiwa huko ndani tu kila siku unapambana na vitu vingine. Lakini wakati huo huo niko studio na record. Mimi mara mwisho nimetoa EP yangu ni Foursome. Kwa hiyo nahitaji nirudi nirudi na badala ya EP nirudi na album. Kwa hiyo na album inahitaji uandalizi. Album inahitaji collab, na si collab tu za ndani, nahitaji collab za international. Niweze kwenda nje zaidi. Tunaposema kwamba tunahitaji kupeleka muziki wetu mbali, tuupeleke international, sio kwamba kuna mtu anatakiwa specific huyu apeleke muziki international. Ni wasanii wote tunahitaji kupambana kupeleka muziki wetu international. Kwa hiyo nilikuwa katika kupambania hiyo
Hapo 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 kwenye kupeleka mziki mbali kwa wote international.
international.
Nimeona hapa katikati ya wasanii wa kike kama kidogo kwenye matamasha mengi wamekuwa mkiwekwa nyuma sana. Kwa mfano juzi kwenye tamasha la Kizimkazi kuona wasanii wa kike wengi kiasi hicho kama wa kiume. Safi alikuwa na tamasha lao Mtwara weekend hii hapa, msanii wa kike alikuwa ni mmoja tu. Pengine Lulu Diva, unaona kama wasanii wa kike kuna sehemu mnafeli ama career yenyewe ama game ilivyo ndio maana nimewatenga tu kwa sababu nyewe ni wasanii wa kike.
Kwanza yani mimi nataka nikwambie kwanza, ukimwona mtoto wa kike amesustain kwenye game unatakiwa yani umpongeze sana. Game ina vitu vingi sana. Inahitaji uwe na moyo sana. Umenielewa? Yani umekaza. Yani ndio maana hata mimi ninapomuona mwanamuziki mwenzangu wa kike anafanya vizuri na appreciate, kwa sababu game it's not easy bro. Yani kwa sababu wanaume wenyewe wako kwenye game na wanasanda. Umeelewa? Na mtu anaona kabisa kwamba game ni ngumu, ni tough. Sisi wanawake tu binafsi tuna mioyo milaini. Yaani tuna ile kwamba heka heka za hapa na pale. Yaani kuna zile heka heka ambazo unakutana nazo mwenyewe unasema Mungu wangu. Kuna vitu vya kukaa ma studio kukesha, baada ya pale kuna kutoa ngoma upambane iweze kuingia kwenye mainstream na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sio rahisi kwa mwanamke kuweza kupambania vitu vyote hivyo kama mwanaume anavyoweza, lakini tunajitahidi na tunafanya hivyo. Kwa hiyo ninavyoona saa zingine inakuwa ni shida, lakini mimi kwa sasa hivi naona mbona nafasi tumepewa sana, na ninafurahi kuona kuna mabinti wengi wanakuja wanafanya vizuri na wana perform vizuri, wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo naona game ya watoto wa kike imekuwa tofauti na mara ya
Diva, ni kati ya muziki na tamthilia, ni kipi ambacho kinakuingizia pesa sana kwa sasa hivi?
zote ni kazi zangu na zote zinaniingizia pesa. Hakuna moja ambayo inasema hii inaniingizia hela, hii hainiingizii. Na ndio maana zote nazifanya.
Yeah.
Yaani mziki unaniingizia hela, tamthilia zinaniingizia pesa. Yes. Kwa hiyo na mziki kuna namna yake inaniingizia pesa, tamthilia na namna yake ambavyo inaniingizia pesa. Sina watu maalum ambao nimesema nimewatarget kwa sababu vazi la suti linavaliwa na kila mtu anaweza kuvaa vazi la suti. Na ninaamini kwa mtu ambaye anapenda vazi la, kuna watu wengine vazi la suti sio la kila siku, lakini kuna siku ambayo anatamani kuvaa suti. Basi pale anapotamani kuvaa suti, anapoamua kuvaa suti, anapofikiria suti nzuri, basi aifikirie Main Destination. Kwa sababu tunauza suti na si kila suti hapa sisi tunaweka katika gharama hiyo. Mimi naamini kama hata mtu huna ile kipato kikubwa, lakini ukijichanga kwa kitu chako kizuri. Mimi nakumbuka nilikuwa napendaga sana siku moja nije ninunuage nywele ya gharama. Na kipindi hicho nywele nilikuwa naambiwa ni 500,000. Na wakati ni miaka karibia sijui mingapi nyuma ambayo nilikuwa nafanya kazi hotelini. Kwa nilijitahidi mshahara wangu kila siku naweka, naweka kidogo, naweka kidogo, lakini nilivyohakikisha naipata ile 500,000 nilienda kutafuta kitu ambacho ni quality na ambayo nywele nikiivaa nitakaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini hata mashabiki zangu ambao hawana ule uwezo mkubwa wa kusema kwamba wapate suti, lakini naamini kwamba hamna mtu ambaye anashindwa kufanya kitu. Yaani ukiamua kitu kukifanya unaweza. Yaani kila kitu ni maamuzi na malengo na jitihada tu. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatamani kutumia suti na labda amekuta labda hela kidogo ni kiwango cha juu, anaweza akajichanga akaweka hela yake, lakini sehemu pekee ambayo ukipata hela yako yoyote unataka kununua suti, unataka kitu chenye uhakika na quality ya hali ya juu, ni Main Destination. Kwa mimi niko kwa ajili ya kumconvince kwamba popote unapopata wazo la kupata kitu kizuri ni unapata ndani ya Main Destination. Haijalishi kwa wakati huo unayo au hauna, lakini ndani ya kichwa chako, ndani ya kichwa chako ubaki ukijua kwamba Main Destination ndio wana vitu ambavyo ni bora na quality ya hali ya juu, kwa sababu nina ushuhuda, nimeona na nikushuhudia kwa macho yangu.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umewapa mchongo huu, labda wameshavaa, wameshavalishwa kupitia Main Destination au Women Destination ulipokuwa mwanzo.
Siwezi kusema ni wasanii au kuna baadhi ya watu ambao ni maarufu na ni mashuhuri tu nimeshawaambia, na wengine wameshafika na wamesha shop, na wengine wanaendelea kufuatilia na kutaka kuja kujua na kuangalia, kwa sababu we only open ni wiki mbili, hii ni wiki ya tatu. Kwa hiyo nadhani wengine wataendelea kuja na watu okay, yani watu sisi wasanii tunakuwaga na event mbalimbali. Kwa hiyo event zinaendelea kutokea. Kwa hiyo na imani watakuja, kwa sababu ninachokiongelea na ninachokitangaza kinaonekana. Sio kwamba ninatangaza ni kitu kizuri lakini ukikiangalia ni kibaya. Yaani ni kizuri na ukikiangalia ni kizuri pia. Yeah.
Kuna mashabiki wanatamani kufahamu mkataba wako labda ni wa muda gani. Sisi tukaona tu leo tumekuja, mic ni nyingi mbele yako, alafu baada ya miezi kadhaa tu Lulu Diva yupo tena Main Destination.
Naomba nilijibu.
Okay?
Kwa effort ambayo ametuonyesha balozi wetu katika kipindi hichi cha muda mfupi na impact ambayo tumeiona katika kufanya naye kazi, naomba niwape assurance tu, Mwenyezi Mungu atuweke hai, lakini probably tunaweza tukawa naye kwa muda mrefu sana. Feedback ambayo tumeipata ndani ya kipindi hichi kifupi ni kubwa sana, kitu ambacho sitegemei tena mimi kusainishana naye mikataba kila baada ya miezi.